Nadhani ulisha kujiuliza ni kwa nini mpigaji punyeto inakuwa ni ngumu sana kuacha kupiga punyeto, na ingali anaelewa kwamba ni mbaya na ina madhara makubwa, lakini bado anaendelea kupiga, na kuna wengine imeshaletea madhara, lakini bado anaendelea kupiga. Hii ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba wakati mwanaume anapiga punyeto, kwa kawaida kuna hormones wanakuwa wanazalishwa ambao wanajulikana kwa jina la dopamine, ambao hawa wanakwenda kuleta furaha na utulivu wakati wa kupiga punyeto. Sasa kama mwanaume anaendelea kupiga punyeto kwa muda mrefu, ina maana hata ule ubongo wake unakuwa tayari umeshazoea kuzalisha dopamine kwa wingi, na maana furaha anakuwa anaipata kwa wingi sana anapokuwa anapiga punyeto, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuweza kuacha. Na hata kama atakuwa anaelewa kwamba ina madhara, basi bado ataendelea kupiga punyeto ili kuipata ile furaha yake anaitaka. Na hata kama utampa mke, utamtia katika ndoa, bado pia ataendelea kupiga punyeto kwa muda mrefu. Hebu msikilize huyu jamaa.
Nimeanza kupiga punyeto way back toka nikiwa miaka 10 mpaka leo hii na miaka 35 napiga punyeto. Sihitaji mwanamke yoyote.
Nadhani umemsikia huyu mtu. Sasa hizi ndo athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa upande wa kisaikolojia kutokana na kuzalishwa kwa dopamine kwa wingi, na mwisho wa siku inakwenda kumfanya ajutie. Usiache kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili uweze kujifunza.